Rais TV Nurul Islam inakuletea mwangaza wa dini yako.
Makana lillahi damu. Chochote kinachoundwa kikiegemezwa kwa Allah, mapenzi yanayoundwa kwa kuegemezwa kwa Allah, ndoa inayofungwa kwa kuegemezwa kwa Allah, dama, ndoa hiyo inadumu. Ndio ndoa za wababa zetu, ndio ndoa za wababu zetu. Mliwaona wameolewa mahari 2000, mahari msahafu, mwingine wameoa deni, wamedumu na wao kwa wao mpaka wanakuwa wazee, wanaangaliana. Mmoja akicheka unazani analia, mwingine akilia unazani anacheka, wanaangaliana, magevu yamemalizika. Wote wawili unawakuta wako pamoja, kwa sababu misingi ya mapenzi yao ilikuwa ni kwa Allah tabaraka wa taala. Leo tazama ndoa za kileo za sayansi na teknolojia. Leo sayansi na teknolojia, karne ya 20. Zamani tuliona kwamba mwanaume ndiye anaweza akatuma muwakilishi. Leo sayansi na teknolojia, mwanamke yuko Omani, mwanaume yuko hapa, mwanaume anaoa hewa. Inna lillahi. Mwanaume anaoa hewa. Sasa wewe umeoa mke yuko wapi? Yuko Omani. Miezi misita ndoa imefungwa, mke hajaja. Ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Hivi mwanaume mzima una akili timamu, unachukua milioni 1, milioni 2, unaenda kuoa hewa, hii sipatapotea. Jamii, hili jambo liangalieni. Leo ndoani zimekuwa nyingi badala ya ndoa. Unaoa jina, unaoa jina. Mapenzi. Mwanamke mwenye mapenzi hawezi akakubali kuolewa na hayupo, na mwanaume mwenye mapenzi hawezi akakubali kuoa mke ambaye atamtesa awe kizingiti cha ndani ya nyumba. Na mzazi aliyekuwa na mapenzi kwa mtoto wake wa kike hawezi akakubali kumuoza mtoto wake mwanaume ambaye hajamuona kwa macho. Nimesema tukichangia itikadi utanielewa, nje ya itikadi itakuwa mtihani. Baadaye inshallah itakuwa mjadala. Nafungua mjadala nje, nini mkaja.